Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, bila kusahau tunaendelea na kipindi chetu cha Sharifu Teacher. Tunafundishana haya tupate faida kwa sisi sote duniani. Na bila kusahau kuwa tunapatikana Kitonga ya Mbande kwa namba za simu 0682934709. Ukiwa na maoni yako na maswali yako utatuma maoni au utapiga kupitia namba hiyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atuweke. Naam, bado tunaendelea. Leo Mwenyezi Mungu amejalia katika siku yaumu Jumatatu, siku yaumu Arba'i, katika siku ya Jumatano hii nimekuleteni mti huu hapa. Unauona huu ndugu zangu eh? Huu unaitwa kishinda adui. Hizi ni nyasi, lakini miongoni mwa mti, nyasi miongoni mwa miti. Nadhani mnaziona mnazijua hizi. Kiziona mtadhidharau sana kwa sababu haujui maana yake na faida yake. Lakini mti huu au nyasi hii ina faida kubwa na maajabu makubwa sana katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Moja kati ya maajabu ya mti huu, kwanza una faida na una nguvu juu ya kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia na maradhi ya aina mbalimbali na kutafuta ushindi katika mti huu. Huu unaitwa kishinda adui au kishinda. Huu mnauona? Huu mti bwana, kama kuna mtu ana tatizo la kwikwi namsumbua mara kwa mara, imempanda ndugu yako, jirani yako, njoo katika mti huu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, nimekuja katika mti huu kwa kheri zako, kishinda hiki adui na kichuma fulani bin fulani ana maradhi ya kwikwi, basi inshallah maradhi haya akapate kuondoka. Chuma miti hii au chuma nyasi hizi kadhaa, ziwe nyingi kidogo, nenda nazo nyumbani, kata mizizi yake. Ukishakata mizizi yake iponde katika kinu, kisha tia maji kiasi chake, siwe mengi sana, maji kidogo yailingane na dawa yako. Ichuje dawa hiyo, kisha mpe mgonjwa huyo mwenye kwikwi. Pale kwikwi inapopanda, basi mpe anywe kinywa, basi kwikwi hiyo inshallah ikishuka itakuwa yenye kuondoka. Huu ndo mti na faida yake.